Awali ya yote naomba nimshukuru Mungu ambaye amenipa neema na kibali cha kuweza kufika hapa Nyachenda kwa mara ya kwanza. Lakini jambo la pili, niombe kushukuru baba mchungaji kabisa kwa moyo wa unyenyekevu. Sio jambo jepesi sana kumpa mtu nafasi kwenye madhabahu ambayo unaisimamia mpaka uwe umejiridhisha kitu gani anachoweza kwenda kufanya. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru mheshimiwa ndugu yangu, rafiki yangu Patrick kabisa kwa moyo wa dhati naomba nikushukuru kabisa. Na nilipata maswali mengi sana, huyu ndugu hatujawahi kufahamiana kabla, na nikajiuliza amepateje namba zangu na nini kimemfanya aweze kutamani mimi niambatane naye katika ibada hii. Lakini kwa kweli nikagundua kwamba kilichomvuta ni Kristo ambaye amemwona ndani yangu. Kwa kuwa umemwona Kristo na mimi nimemvaa Kristo, sikuwa na namna, maana sisi ni punda tu. Sisi ni punda tu, anayetumika ni Kristo Yesu. Sasa niombe nichukue nafasi hii sasa kualika rasmi kwa ajili ya tafakari ya neno la Mungu ambalo linapatikana katika vitabu mbalimbali ambavyo tutavitazama, lakini lina kichwa kinachosema nguvu ya kushukuru. Nguvu ya kushukuru ndilo neno ambalo nalileta kwako mtu wa Mungu mchana wa leo. Na katika kutafakari habari ya nguvu ya kushukuru, tutaangalia maeneo yapatayo matano. Eneo la kwanza, nini maana ya kushukuru? Eneo la pili, malengo ya kushukuru. Eneo la tatu, vichocheo vinavyomfanya mtu aweze kushukuru au afanye ibada ya kushukuru. Na jambo la nne itakuwa ni namna ya kushukuru. Lakini jambo la tano na la mwisho itakuwa ni manufaa au faida za kushukuru. Sasa nitapita katika maandiko mbalimbali, naweza nisende katika mtiririko huo, lakini kwa ujumla tutatembea katika maeneo hayo matano. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nini maana ya kushukuru? Ndugu zangu, nimevutiwa tuwe na somo hili kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, ndugu yetu Patrick leo anamshukuru Mungu yeye na familia yake. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tuko kwenye msimu wa Krismasi na mwaka mpya. Ni wakati ambapo kila mmoja anatakiwa aende mbele za Bwana amshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Krismasi kuifikia mwaka huu, lakini pia na mwaka mpya tunaoelekea. Kwa hiyo haya ndiyo mambo makubwa mawili ambayo yamenisukuma niweze kuleta somo hili kwako. Sasa nini maana ya kushukuru? Swala la kushukuru ni kitendo au ni hatua inayochukuliwa na mtu ambaye ametendewa au mtu mwingine aliyeguswa na yale yaliyotendeka kwa mtu fulani, ili kuonyesha: moja, kuthamini kile alichotendewa; mbili, kumtia moyo yule aliyefanya jambo lile; tatu, kuweza kuonyesha kwamba anatambua thamani ya jambo alilolitendewa. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema watu wawili, aliyetendewa jambo au mtu mwingine baki aliyesikia akaguswa na yale mambo aliyotendewa huyo mtu wake wa karibu. Kwa hiyo sio siku zote watu wote watashukuru kwa sababu wametendewa. Kuna mtu mwingine akiona mtu mwingine ametendewa jambo anatamani kumwadhimisha Bwana. Lakini kuna mtu mwingine anaamua kumshukuru Mungu kwa sababu ametendewa. Sasa yako malengo ya kushukuru. Jambo la kwanza linalofanya mtu aweze kushukuru, kwanza kabisa ni kutambua thamani ya jambo alilotendewa. Thamani ya jambo alilotendewa. Kama mtu hatambui thamani ya kitu alichotendewa, hawezi kuona sababu ya kushukuru. Chukulia mtu aliokolewa kwenye ajali, akiwaza kwamba hivi kama nisinge pona kwenye ile ajali, sasa hii ningekuwa ni marehemu, familia yangu ingekuwa katika hali gani? Kwa anakuja kutafakari, kisha tafakari ya mambo yote, anagundua kwamba kumbe kitendo nilichofanyiwa cha kuokolewa kwenye ajali ile ni cha thamani sana. Kwa hiyo jambo la kwanza au lengo la kwanza la mtu linalomfanya mtu aweze kushukuru ni kutambua thamani ya jambo alilotendewa. Mama, umejifungua, unawaza mengi katika hatari za kujifungua. Kama usingekuwa mkono wa Bwana ambao ulisimama pamoja na mimi, aidha mimi ningepoteza maisha au mtoto wangu. Kwa hiyo unapofanya Fika mahala hapo unaona kuna haja ya kumshukuru Mungu. Lakini jambo lingine ni kuonyesha ni jinsi gani ulivyoguswa na msaada huo. Umeshawahi kusikia watu wanasema asiyeshukuru ni kafiri? Yaani ukifanyiwa jambo halafu usishukuru, maana yake halijakugusa. Lakini kama umetendewa jambo na likakugusa moyo wako, lazima tu utaingia deni la kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu chukulia mtu labda umempa lift kutoka Makere mpaka Kasulu, halafu anashuka tu anaenda zake, hata asiseme asante. Unajisikiaje wewe uliyempa hiyo lift? Yaani unatamani safari ingeanza upya ukamwacha pale pale ulipomchukulia. Kwa hiyo lengo la pili la kushukuru ni kuonyesha jinsi gani ulivyoguswa na ule msaada uliotendewa na jambo lililotendewa. Ukishaguswa, hakika nakwambia hakuna kukusukuma kushukuru. Na mimi naomba niwaambie kabisa, haya mambo ambayo anayafanya ndugu yetu Patrick, sio kwamba hakuna waliofikisha miaka hiyo kwenye kipaimara, sio kwamba hakuna ambayo Mungu ametutendea kwenye maisha kwetu. Kama ni familia tulio wengi, tuna familia, kama ni wajukuu tuko wengi. Lakini kwa nini huyu ndugu ameamua kuchukua hatua ya kumshukuru Mungu? Kwa sababu ameguswa. Haleluya. Na tutakuja kuona, yaani hakuna kitu kinachombariki Mungu sana kama shukurani. Unakumbuka Yesu siku ile walipomwendea wale wakoma 10, akawaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Wakati wanaondoka wakaona wametakasika, ule ukoma ukaisha. Biblia tu haituambii, yawezekana hata kwa makuhani hawakufika. Sasa mmoja wao alipoona amepona, akarudi kwa Yesu akamshukuru. Na Yesu anauliza, je, hawakuponywa 10? Wale kenda wako wapi? Mbona umerudi peke yako? Kwa hiyo ndugu zangu, swala la kushukuru linaonyesha ni jinsi gani ulivyoguswa. Na kipindi hiki kama kweli haujaguswa na matendo ambayo Mungu amekutendea tokea Januari mpaka leo hii, utashindwa kumshukuru Mungu. Lakini ukikaa chini ukatafakari kabisa, ukaguswa na swala la Mungu kukupa afya na uzima. Kuwa na afya na uzima sio kwamba ni kitu tu kinakuja automatically. Iko neema ya Mungu, na hakuna kitu maalum wewe ulichokifanya mpaka wewe mzima. Wewe na mimi tumewazika wengi, wengine hivi tunavyoongea wako mahospitalini, wewe na mimi ni nani? Kwa hiyo ukiguswa, naomba nikwambie hautasukumwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoongelea habari ya shukrani ya Krismasi, kama umeguswa na kitendo cha Yesu kuacha enzi na utukufu mbinguni akauvaa mwili kwa ajili ya kukukomboa wewe, hakika hautasukumwa na mtu utoe sadaka ya shukrani ya Krismasi. Utatoa tu kutoka moyoni. Unasema, Yesu, kama usingeniokoa leo hii ningekuwa wapi? Utaguswa tu, utatoa sadaka tena nzuri pasipo kusukumwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sababu ya pili inayomfanya mtu aweze kushukuru. Sababu ya tatu ni kumtia moyo yule aliyekutendea, kwani msaada unapotolewa kuna gharama. Kuna gharama. Yaani wanapokusaidia kuna gharama. Chukulia wewe ni kijana, ni mtoto, umesomeshwa na wazazi wako, umefika mahali umejitambua. Wametumia nguvu nyingi sana wakati wa ujana wao kukusomesha. Kila kipato walikuwa wanaweka kwenye ada zako. Umefika mahali umekuwa na maisha yanayoeleweka. Wazazi wako wameshachoka, hawana nguvu tena za kutafuta. Unakosa kukumbuka kwamba na mimi ni zamu yangu kuwatunza wazazi. Unakosa hiyo nafasi. Ni jambo linalojeruhi sana. Kwa hiyo unamtia moyo. Yaani mtu akikufanyia jambo unamtia moyo kwamba kwa kweli nashukuru sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua walio wengi hapa ni waha. Uzimanywe na wewe urongora, si ndio? Yaani mtu hawezi kukuletea mseke halafu ugategule vilimo halafu kamuita rozake ngogenda. Utakuwa ni mtu wa ajabu sana. Utakuwa ni mtu wa ajabu sana. Sasa hebu tafakari kwenye maisha kwako, ni mangapi ambayo Mungu amekutendea? Amekuletea mseke wa aina gani? Halafu wewe unarudisha taro hivyo hivyo. Ndugu zangu, tufike mahali tutafakari katika maisha tulionayo. Ni wakati wa kumwonyesha Mungu kwamba na sisi tunatambua jambo linalolifanya kile twapo leo kwenye maisha ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanahangaika usiku na mchana, wanatafuta mume hawajawahi kupata. Wewe una mume na watoto. Tena umefika mahali unaona hana thamani tena. Unamwona hana thamani kwa sababu naye. Wako wanaohangaika kutafuta wake, unaona hana thamani kwa sababu naye. Naomba nikwambie, usichukulie baraka za Mungu for granted. Usichukulie tu hivyo hivyo ble ble. Lazima ufike mahala utambue thamani ya vitu ambavyo Mungu anakutendea.
Kwa hiyo tukimshukuru Mungu inaonyesha kwamba tunatambua na kusapoti. Angekuwa ni mwanadamu tungesema tunamtia moyo aendelee kutenda tena na tena kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo la nne kama sababu au malengo ya kushukuru ni kuendelea kutengeneza mahusiano mazuri. Kuendelea kutengeneza mahusiano mazuri. Kama mtu fulani atakutendea yaliyo mazuri na wewe usionyeshe shukrani, naomba nikwambie kesho hatakupa mkono wa shirika tena. Wewe chukulia una sherehe, halafu unaalika watu waje kwako, wakusaidie, wakupe kampani kwenye shughuli yako mwanzo mwisho, halafu wewe baadaye usionyeshe jambo la shukrani. Naomba nikwambie kesho ukiwa na shughuli utatafuta pa kutokea, kwa sababu utaenda watakataa kuja kwako. Kwa hiyo kushukuru, kitendo cha kushukuru ni kuendeleza mahusiano. Mungu anapotutendea mema halafu tusishukuru, Mungu anafika mahala anagairi, anakasirika. Na ndio maana anasema, tutakuja kuona maandiko, anafika mahala anasema, nitieni watu wangu waliofanya agano nami kwa njia ya dhabihu. Unafika mahala unaona kabisa kwamba kama hauwezi kuwa na muda wa kumshukuru Mungu, mahusiano yako na Mungu yanakufa. Kama haumshukuru Mungu, mahusiano yako na Mungu yatakufa. Wewe chukulia tu wewe ni mke, halafu mume wako anakununulia vitu, anakununulia zawadi, hata kusema ulakoze. Hivi kesho atapata nguvu ya kukuletea? Kwa hiyo kuna vitu tunaharibu sisi wenyewe. Na pointi ya tano na ya mwisho ni kuweza kumuonyesha yule mtu, kuonyesha thamani yake. Yaani kitu unachokifanya kinaonyesha thamani ulio nayo, alio nayo huyo mtu aliyekutendea. Kwa hiyo kama kuna jambo umetendewa na ukashukuru, maana yake unamthamini, thamani yake inaongezeka kwako. Yaani kama leo hii unaweza kumshukuru Mungu kwa kuepusha na ajali, maana yake unatambua thamani ya Mungu kwenye maisha kwako ni kubwa mno. Kwenye habari ya ulinzi ulio nayo, thamani ya Mungu ni kubwa mno. Na vitu vya thamani huwa vinatunzwa na vinaheshimiwa, havichukuliwi tu ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba tusogee mbele tuangalie habari ya vichocheo vya kushukuru. Vichocheo vya kushukuru. Ni kitu gani kinamfanya huyu ashukuru halafu huyu asishukuru? Nimewaambia kabisa haya mambo yaliyomfanya ndugu Patrick amshukuru Mungu leo hii, wengi tunayo kwenye maisha ya kwetu. Sio kwamba hatuna. Kama ni kazi, tuko wengi wenye hizo kazi. Lakini kwa nini yeye ashukuru? Kuna vichocheo vinavyokuwa vinamfanya mtu aweze kushukuru. Miongoni mwa vitu vinavyoitwa vichocheo katika kumshukuru Mungu ni haya yafuatayo. Jambo la kwanza, thamani ya jambo ulilotendewa. Thamani ya jambo ulilotendewa litakusukuma tu uweze kumshukuru Mungu. Kama jambo ulilotendewa kwako sio la thamani, haliwezi kukusukuma uweze kushukuru. Ila kama ni la thamani, utachukua hatua ya kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini jambo lingine ambalo linaweza likapelekea mtu ashukuru ni manufaa ya jambo alilotendewa. Yaani ukikaa chini ukatafakari, na mimi naomba nikwambie, kabla mtu hajashukuru huwa anakaa chini anatafakari. Kuna kikao cha tathmini, aidha yeye mwenyewe na serikali ya kichwa chake, au yeye na familia yake na ukoo wake, wanakaa wanatafakari kwamba tumshukuru Mungu. Kwa hiyo kuna vichocheo vinavyomfanya mtu ashukuru, na katika vichocheo hivyo ndivyo vinavyoamrisha ashukuru kwa namna gani na wapi. Hapa mchungaji amesema huyu ndugu anaishi Kasulu, alikuwa na uwezo hata kwenda pale Kristo Mfalme, akasema ngoja nishukuru hapa, lakini kilichomfanya mpaka aje huku kuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la pili linalomsukuma mtu kushukuru ni thamani au manufaa ya jambo alilotendewa. Manufaa aliyoyapata kutokana na jambo alilotendewa ndiyo yatakayomsukuma aweze kumshukuru Mungu. Lakini jambo la tatu ni madhara ambayo yangetokea iwapo msaada huo usingetolewa. Kama ukikaa chini ukatafakari kabisa ukasema hivi, kama Mungu asingeniponya kwenye ule ugonjwa, saa hizi ningekuwa ni marehemu. Kwa ile madhara ambayo yangetokea, ukikaa chini ukaangalia madhara ambayo yangetokea kama usingesaidiwa hicho ulichosaidiwa, naomba nikwambie utamshukuru Mungu. Wewe ambaye leo hii una watoto, hebu fikiria, una miaka 10 kuendelea huko juu, kama ungekuwa mpaka leo hujawahi kupata watoto, ungekuwa na hali gani? Umeshawahi kujiuliza?
Kama hapo ulipo mama, ungekuwa hujapata mume, usaizi na miaka 40 kwenda juu, ungekuwa mpaka leo hujawahi kupata mume, ungekuwa wapi? Ungekuwa na hali gani? Hapo utatambua kwamba wale wanaopita kwenye changamoto hiyo wako katika wakati gani. Kwa hiyo madhara ambayo yangekupata kama huo msaada uliotendewa usingeupata, yatakusukuma uweze kumshukuru Mungu. Na jambo la nne, kutambua gharama ambayo mtoa msaada ameingia. Gharama ambayo mtoa msaada au yeye aliyekusaidia ameingia, nayo pia inaweza kukusukuma uweze kumshukuru ukitambua hilo. Maana sio watu wote wanatambua, sio watu wote wanaotambua mambo wanayotendewa. Lakini jambo la mwisho ambalo ni vichocheo, ni miongoni mwa vichocheo vya mtu kushukuru ni kutamani kutengeneza mazingira ya kuendelea kupata usaidizi wa namna hiyo. Huyu ndugu ameshukuru na anasema kabisa, natamani Mungu aendelee kunionekania, natamani Mungu aendelee kusimama pamoja nami kwenye kazi yangu. Ninashukuru leo hii, lakini nyuma ya kushukuru malengo yangu, ninahitaji Mungu aendelee kuwa pamoja nami. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiki nacho ni miongoni mwa vitu ambavyo vinawasukuma watu waweze kushukuru. Leo hii kiwaza kwamba hivi kama Mungu hatakuwa pamoja nami akanisaidia, mambo yangu baadaye yataendaje? Afya kweli leo ninayo, lakini uhai nilio nao sio kwamba kesho lazima nitakuwa na afya. Kwa hiyo ukitambua hilo, ili uweze kuendelea kuwa na afya njema, unamtafuta yule aliyekupa afya leo, utengeneze mambo yako ili kesho na kesho kutwa aweze kukupa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu fungua pamoja nami kitabu kile cha Zaburi ya 50 ili nikuonyeshe kitu hapa. Zaburi sura ya 50 kuanzia mstari ule wa 14 mpaka 23, anasema: mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Atoaye dhabihu za kushukuru, huyo ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake, nitamwonyesha wokovu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Focus yangu kubwa hapo ni ule mstari wa 14 na wa 15. Anasema, mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako, ukaniite siku ya mateso, nami nitakuokoa na wewe utanitukuza. Ndio maana nimekwambia mtu anaposhukuru nyuma yake ana malengo kwamba kila alichotendewa kiwe endelevu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unamshukuru Mungu kwa kukuponya, unamwambia Mungu kesho tena nikiumwa uniponye. Ukimshukuru Mungu kwa kukupa kazi, unamwambia Mungu katika kazi ziko changamoto nyingi sana.